Wa West TV.
Naitwa Saidi Mwinyi Makame, ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Na tunaona jana Simba ilicheza dhidi ya Singida na kushinda goli 2-1. Namna ambavyo imecheza Simba jana, umeona tofauti yoyote?
Tofauti ni kubwa. Tofauti ni kubwa sana kwa sababu sisi sasa hivi mpira wetu tunacheza kwa malengo. Tunahitaji tupate pointi 3 katika kila mechi. Kwa hiyo ukituletea vijana kama wale Singida United ni timu nzuri, wamesajili vizuri na tunajua walikuwa katika munkari mkubwa sana, lakini Simba hawana jaziba. Wanacheza kwa kutulia, ndio maana kila mechi tukienda tunapata ushindi. Kwa hiyo ndio kwa kawaida yetu, ndio muendelezo wetu kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo la kusubiri muda, tuna wakati tushinde. Kwa wale tunaojua mpira tulikuwa tunaona kwa Singida hawezi kutoboa mbele ya Simba jana.
Na kwa namna mbinu za Robertinho anazotumia, nyinyi kama mashabiki mna imani naye?
Tuna imani naye sana kwa sababu sisi pale Singida hatujawahi kuwafunga wale, kama una kumbukumbu ndugu mwandishi wa habari. Hatujawahi kupata pointi 3 pale. Lakini kwa Robertinho jana tumechukua pointi 3. Na tumetoka juzi Mbeya vile vile wanatukamia wale kukisingo wale. Tumechukua pointi 3. Kwa hiyo kocha wetu anakwenda kwa malengo. Tumechukua pointi 3 tumeweka kapuni.
Zungumzia sasa klabu bingwa kundi lenu Simba, mpo na Wydad, lakini pia ASEC Mimosas na Galaxy. Wote hao mmeshacheza nao. Nafikiri kunaweza kuwa kuna ugumu wote kwa Simba kusonga mbele?
Ugumu upo, unajua huwezi kumdharau mpinzani wako, itakuwa ni dharau kabisa. Ugumu upo, isipokuwa sisi tukifika katika yale mashindano tuna utaratibu wetu. Viongozi wanatulia, wanachama wanatulia, hawana papara. Unajua mashindano yalivyo, usije ukachukua mwaka jana ulifanya nini ukasema mimi nimefika finali. Hivi vitu tofauti, watu wanajiandaa. Kwa hiyo sisi tuna utaratibu wetu. Tuna hakika kabisa tutafanya vizuri na robo finali tutafika, kwa sababu malengo yetu ni kufika nusu finali. Kwa hiyo tutafika vizuri, wala hakuna shaka. Kuna watu tushawaangalia pale watachukua pointi 3 nyumbani na ugenini. Lakini si vyema kutaja siri zetu, lakini tunatoboa, sina mashaka.
Shukrani sana.